Mambo ya siasa ya Kenya hii nimewaeleza, tusikuwe na uzito kwa roho sana. Nyinyi na mimi na sisi tunajua ile kazi tulifanya 2017 kuweka Uhuru Kenyatta na William Ruto kwa ofisi. Si mnajua? Si mnajua ile kazi ya ziada ya kurudia? Na ni mtu mmoja alikuwa anatuzungusha hii dunia. Unajua hii kuzunguka yote inatakanga iishie State House. Kila mtu anatakanga iishie wapi? Ile tunataka kuomba kama viongozi. Kumekuwa na handshake, kumekuwa na hii maneno ya kuunganisha Kenya. Nafikiri kama kuna watu walianza maneno ya kuunganisha Kenya ile ya ukweli ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto. Kweli ama uongo? Pia Raila akikuja kutusaidia kuunganisha Kenya, karibu. Ama namna gani? Lakini mimi nilitoa tahadhari nikasema historia inajirudia. Hii mtu anaitwa Raila ni mtu mzuri. Ako tu na tatizo moja. Mahali amepitia lazima abomoe. Ulizeni mimi. LDP alimaliza. Ile Ford ya kwanza alisambaratisha. Akakuja kwa ODM NASA, siku hizi amesema sisi tuko ODM peke yetu. Akaingia kwa KANU akakata jogoo kichwa na akatoroka. Sasa mimi naona ameingia Jubilee anataka kupasua sisi. Mimi nataka tu kutoa advice. Na nyinyi kama watu ya Uasin Gishu mnipatie mandate. Unajua hii miaka yangu ndio inasumbua, ni kidogo. Sasa nikijaribu kuongea na hii watu wananiambia haujaona mambo mengi ile tumeona. Siku moja tu mfanye mkutano mseme Mandago tumekupatia wewe ni elder, unaweza ongea kama mtu ya mwaka 80. Hii watu nitawapatia advice. Nitaambia Raila wewe umekuwa mzee. Wewe kuwa elder. Go above. Ita Uhuru, ita Ruto, ita Wetangula, ita Kalonzo, ambia hawa nyinyi vijana. Nyinyi si mnajua ile kazi nimefanyia Kenya. Si wanajua? Sasa nyinyi vijana, wewe Uhuru umekuja kuja juzi nilikuona ukiwa mtoto, siku hizi wewe umekuwa president mara mbili. Wewe Ruto nilikuona ukiwa university, nimeona wewe umekuwa deputy president. Wewe Kalonzo nimeona wewe umekuwa vice president. Kwani nyinyi mkikaa, nyinyi mnataka tu niende nyumbani free? Simuongee tu na mseme mtanifanyia nini? Ama namna gani? Kwa sababu kama kuna mtu amefanya siasa Kenya hii miaka mingi ni Raila Odinga. Sasa yeye ndakana aende one step up. Na hii mambo yote ya Kenya hii utaona itatulia. Lakini akikuja kwa serikali na kuleta fitina, ndio hiyo mbolea tumekosa. Mahindi haikununuliwa. Ile hospitali yetu ya Eldoret haijengwi. Barabara bypass ndio hiyo imekuwa imeanza juzi, ni kama tamambu linawaka ikizima. Lakini yake huko Kisumu saa hii mataa inawasha kuanzia Kisumu mpaka Siaya. Ma flyover ndio hiyo inajengwa huko kwake. Hiyo ni kuunganisha Kenya kweli? Hapana. Lakini kuna watu wawili watakuwa na makosa kama hii Kenya haitasimama. Ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto. Hawa kwanza, kabla tuongee maneno ya Raila, wakumbuke mahali Mungu aliwatoa 13 wakiwa ICC, wamekaribia kamba. Mungu akasema weka hiyo kamba chini, watoto wangu watarudi nyumbani. Kama wamesahau kina wanaina, kumbusheni hawa, kumbusha regularly. Ya pili, kumbusha hawa. Wakati walikuwa naapishwa mara ya kwanza kule Kasarani, siku hiyo nyinyi pia mlikuwa mmenibariki. Nikakuwa governor. Hata sikuwa najulikana, nilikuwa na sukumu wangu na askari. Kufika huko mwingine anakimbia, wewe wachana huyo ni governor. Sema kwani hii kijana ni governor ya wapi? Aizuru kuja hapa. Ndio ujue Mungu anainua. Waulizwe na wakumbushe. Ile 2013 walipiga magoti na kuomba. Walikuwa wanaomba nini? Mimi kama masikio yangu ilikuwa nasikia mzuri, nilisikia wakisema tuliomba Mungu watu wetu wakuje pamoja na tukipata serikali ni baksishi na tunashukuru Mungu.
Nini imebadilika leo? Wanataka kuacha ile Azimio na kazi Mungu aliwapatia hiyo 2013. Mimi ningekuwa mzee ningepatia watu advice. Endeni retreat. Nyinyi watu wawili kwendeni muongee huko alafu mrudi. Hii maneno haijafikia sisi ama nyinyi raia imewafikia? Hiyo ni mambo ya news, ni mambo ya TV. Sisi wananchi ambao tuko hapa ground, msikize ile tunawaambia locally. Wachana na siasa ya chuki, sisi tukae kwa amani.